Swali ambalo wachezaji wetu walikuwa wanajiuliza mara nyingi kwamba inakuwaje, yani kwa nini? Yani mbona kila tukikutana nao inakuwaga hivi? Yani inawezekanaje? Unanielewa sijui? Mwisho wa siku wameamua kutoa kile walichokuwa nacho. After all, imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu wao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yani wametungua papai na gobole, umeelewa sijui? Ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo amekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, mtushtue, si tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, hujapewa.
Ibwe, miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zikuzimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa ambazo tunaziacha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tunafikiri siku 3 nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama wanawezekano twende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao, swali ambalo wachezaji wetu walikuwa wanajiuliza mara nyingi kwamba inakuwaje, yani kwa nini? Yani mbona kila tukikutana nao inakuwaga hivi? Yani inawezekanaje? Unanielewa sijui? Mwisho wa siku wameamua kutoa kile walichokuwa nacho. After all, imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu wao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yani wametungua papai na gobole, umeelewa sijui? Ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo amekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, mtushtue, si tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, hujapewa.
Ibwe, miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zikuzimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa ambazo tunaziacha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tunafikiri siku 3 nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama wanawezekano twende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao, swali ambalo wachezaji wetu walikuwa wanajiuliza mara nyingi kwamba inakuwaje, yani kwa nini? Yani mbona kila tukikutana nao inakuwaga hivi? Yani inawezekanaje? Unanielewa sijui? Mwisho wa siku wameamua kutoa kile walichokuwa nacho. After all, imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu wao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, Lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yaani wametungua papai na gobole, umeelewa sijui? Ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo amekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, mtushtue, si tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, hujapewa.
Ibwe, miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zikuzimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa ambazo tunaziacha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tunafikiri siku 3 nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama wanawezekano twende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao, swali ambalo wachezaji wetu walikuwa wanajiuliza mara nyingi kwamba inakuwaje, yani kwa nini? Yani mbona kila tukikutana nao inakuwaga hivi? Yani inawezekanaje? Unanielewa sijui? Mwisho wa siku wameamua kutoa kile walichokuwa nacho. After all, imekuwa bahati mbaya kwamba wenzetu wao wamemaliza mechi wakiwa pungufu, lakini ilikuwa lazima itokee kwa sababu ukiwa unapelekwa sana moto, moto ili upoe lazima umwage angalau maji kidogo patulizane, si ndio? Wao wametumia nguvu kubwa kuzima moto, yaani wametungua papai na gobole, umeelewa sijui? Ngoma imekuwa imeishia njiani, lakini ijapokuwa kwamba walikuwa pungufu, wameonyesha wamedisplay mchezo mzuri. They have a very good team, quality yao ni kubwa sana, na hata wakiwa pungufu wanathibitisha kwamba wanaweza kuwa hatari kiasi gani. Nafikiri mmeona second half, lakini resilience, endurance, ukubwa ambao wako nao wachezaji wetu, mbinu ambazo amekuja nazo mwalimu wetu zimetushindia mechi. Kauli yetu sasa hivi ni moja: kama kuna timu nyingine yoyote inasumbua ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, bara Arabu, iwe Ulaya iwe wapi, haijafungwa goli hata moja tangu kuanza msimu, wala haijapoteza hata mechi moja, mtushtue, si tuko hapa. Tunza hiyo kofia hiyo, hujapewa.
Ibwe, miongoni mwa taarifa leo mchana zilisema mara baada ya mazoezi yenu jana hapa mkiwa kama timu wageni, kwa sababu siku moja kabla mchezo mtakuwa mfanya mazoezi hapa, taa zikuzimwa za uwanja tofauti na kawaida. Kwa nini?
Taa zikuzimwa jana kwa sababu ni utaratibu ambao tuko nao. Nafikiri for the whole week sisi huwa tuna taa ambazo tunaziacha zinakuwa wazi, lakini sasa kwa sababu mazingira yanakuwa yanaingia watu ambao ni tofauti na ile cycle ya kawaida ambayo mmeizoea, nafikiri ndo jana tuliamua kuacha taa zote, na sio jana, tunafikiri siku 3 nyuma uwanja ulikuwa unawaka taa full time pande zote, kila upande wa uwanja, na hamjashuhudia vurugu yoyote, hamjaona vurugu yoyote, na fujo yoyote haijatokea. Sisi kama wageni wa hii mechi, wenzetu walichagua uwanja wetu wa nyumbani kuwa uwanja wao wa nyumbani, na sisi tukapokea. Wakadhani labda pengine tulikuwa tunahofia kucheza nao hapa, na ndio maana tuliomba labda kama wanawezekano twende tukacheze Zanzibar au tubaki Mkapa kama ingewezekana. Sababu kubwa ambazo zilikuwa zinafanya tuombe mechi iwe hivyo ni sababu za kiusalama. Namba ya watu ambao wamebaki nje leo ni kubwa tofauti na namba ya watu ambao